Tena kaweka chini udongo, ikawa ndo dunia, ila mwenzangu udongo anachenji kwa dakika, akijisinja
Karibu ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, kipindi Mtaani Kwetu ambacho siku zote huwa kinaletwa nami mtangazaji wako Lablonde Divine Mariana. Ni muda mrefu huwa hatupati sana kukuonyesha vipindi hivi vya Mtaani Kwetu. Leo hii tumeamua kuja kufata baadhi ya sehemu ambazo zilikumbwa na mvua ambayo ilipitika usiku wa jana, iliyosababisha baadhi ya watu kupoteza vitu vyao vya thamani, majumba kuharibika, ila hakujaripotiwa ripoti yoyote kuhusu maafa hapa tarafani kwetu Uvira. Mengi na zaidi, endelea kufuatiliana na kipindi chetu.
kidogo, urafiki unakwisha. Jana kamchukua Kanumba, Papa Wemba na Lumumba, leo kamchukua John P.I, Kishangala Rademi. Hivi kesho ni nani hasa? Wenda ni miao yule nani ye? Sadi Baba Mr. Gave Freedom nani hasa?
Ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, kama nilivyokuambia, nipo Kavimvira Avenue Projet. Ila kabla ya kupatia tukio hapa nilipo, shuhudia kwanza matukio yaliyosababishwa na mvua iliyonyesha leo alfajiri asubuhi maeneo ya Kasenga chini ya barabara pembezoni na mto Mlongwe, ambao mvua hiyo ilisababishwa mto wa Mlongwe kujaa na kujaza mambo mengi mtaani ambapo watu wanaishi na watu walipoteza vitu vyao vingi na wakahama makazi yao.
Mwenyezi Mungu aliniumba kwa udongo, tena kaweka chini udongo, ikawa ndo dunia, ila mwenzangu udongo anachenji kwa dakika, akijisinja kidogo urafiki unakwisha. Jana kamchukua Kanumba, Papa Wemba na Lumumba, leo kamchukua John P.I, Kishangala Rademi. Hivi kesho nina
Ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia, bado nipo Avenue Projet. Ni mtaa ambao umeandamwa sana na maji na baadhi ya wakaaji wameshahama. Kama unavyoona matukio hapa, nipo sehemu ambapo nyumba inazungukwa na maji mengi na wakaaji wa hapa wamoja wameshahama na kuna wamoja wanasema kwa muda si mrefu nyumba yenyewe inaweza ikapatwa na matatizo au kubomoka kabisa. Hapa niko pamoja na mzee mwenye nyumba, anaweza kanambia mengi zaidi kufatana na mazingira haya ama hali hii ya kuandamwa na maji. Baba, unaitwa nani?
Mimi naitwa Bia Mungu Masumbuko,
Bya Mungu Masumbuko, hapa ni nyumbani kwako.
ni kwangu.
Naona nyumba nzima imezungukwa na maji. Kwa upande wako wewe bado unafikiria nini au unaweza kusema nini kama baba wa familia?
Mimi naona kama napata shida hapa kwa juu ya maji, naomba serikali nisaidie kwa kujenga tena nyumba. Sina nafasi yoyote naweza kaenda.
Unadai kwamba serikali ikusaidie kwa kujenga nyumba. Mfano ndo inafikia nyumba imeanguka. Unaomba serikali ikusaidie sehemu ya kuishi au nyumba au vifaa vya kujenga.
Inaweza nisaidia vifaa vya kujenga, kama iko nafasi ya kunipatia kwenye nitaishi ni sawa.
Na haya mazingira ya maji kutapakaa hapa nyumbani kwako ina siku ngapi?
Hapa muda wa Jumaa hii inaishi hapa hivi, inajimwanga inarudia kidogo, inajimwanga inarudia. Na bakia tatizo sasa itajimwanga itapita ningia ndani ya nyumba inabomoa nyumba.
Na haujafanya utafiti wowote au ufosi nguvu zako zote kuona jinsi gani unaweza kupenyesha haya maji?
Hakuna nguvu sina, unaona uwezo wangu gisi nimepanga hata majiwe pale, unaona wewe peke, hakuna tatizo lolote. Na nguvu ya miwa beshi nitafanya nini? Miwa jembe nitafanya nini?
Ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, huyu ni baba wa nyumba ambaye anadai kwamba maji yanazingira sana nyumba yake na yakizidi kweli yataingia ndani na kusababisha maafa makubwa. Anadai kwamba serikali inaweza ikamsaidia ikamfanya chochote kuhusu matatizo ambayo yanamsibu. Endelea kuwa nasi Tanganyika TV ili upate kushuhudia vituko vingi kufatana na hali halisi ya hapa nyumbani kwetu. Kaka, unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina la Mwamba Ruzigama.
Na wewe ni mkaaji wa hapa maeneo ya Projet?
Ndio mimi ni mkaaji wa Avenue Projet mu Avenue numero 2.
Tayari na wewe ni umoja kati ya watu ambao walikumbwa na maji haya.
Mbona ni mmoja wapo wa wasirika wa maji, na hivi tunakosa hata fasi kwetu tutaenda juu kufuatana na maji na tusonga sana, na tunakosa hata watu kwetu tutawaweka.
Kipi ambacho unaweza kuambia serikali ama wakuu viongozi wafanye kufatana na matatizo ambayo yamewakumba?
Mbo kufuatana na matatizo ambayo tunakuwa nayo, tunaomba kwanza serikali kule mule mzone netre. Ile mabiza ambazo ziko mule ziko juu sana, ilikuwa napendelea bapasule bazitie chini juu mai itoke kwa wepesi, lakini maji kwa nakuwa na yala juu bize ziko yulu, mai haitoki. Na tulikuwa napendelea msaada kutoka kwa serikali juu ya nyumba zinakuwa zinabomoka, tunakosa kutatia watoto, vitu mwa vinaharibika hata ndani ya nyumba. Kama serikali itakuwa na uwezo itusaidie kwa vyombo mbalimbali.
Asante sana. Najua kufuatana na malalamiko yako kuna watu ambao wanakufuata saizi na wanaweza wakajitolea wakafanya chochote kufuatana na matatizo ambayo yamewakumba ninyi wakaaji wa Avenue Projet. Shukran.
Lakini kufuatana na serikali yetu naambiaga watu na haitatimiza.
Usijali, unajua sio kila ahadi ambayo inatolewa lazima itekelezwe, lakini matatizo hayo yanatofautiana.
Ewo bakubwa wetu wanajua matumbu yao tu, hawajui matumbu ya wenye wanasirika. Njoo kibaya tu hivi.
Huyu ni mmoja kati ya wakaaji wa Avenue Projet, analalamika sana na anaonekana kuwa ana uchungu sana, ila serikali najua mnamsikiliza, wakuu viongozi na wapenzi wa Tanganyika TV, analalamika sana na msidai kwamba anaongea vibaya, ni matatizo. Kila mwenye matatizo lazima alalamike kivyake. Ila najua kufuatana na Tanganyika TV mtazidi kuendelea, tutazidi kuwepo. Kama kuna chochote ambacho kitafanyika kuhusu mtaa huu, wakaaji hawa, mtapata kujua kupitia sisi Tanganyika TV. Mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu, niko maeneo ya Projet, mtaa wa Kavimvira. Tayari nimeshakutana na baba ambaye anaishi sehemu husika, na mtapata kujua mengi kupitia yeye, na mtajua vingi na ni nini kilichojiri kwa huu mtaa wa Kavimvira. Baba, unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina la Juma Mutaka, jina maarufu Mzee Kingolongolo.
Sawa sawa. Mzee Kingolongolo, mimi naona kama vile wewe ni mwenyeji mkaaji wa hapa.
Ndiyo, mimi ni mkaaji wa hapa hapa, naishi miaka karibu 40 niko hapa projet.
Naona kuna matatizo ya maji. Ili mvua lilisababisha watu kuhama na kupoteza vitu vyao. Je, hii mvua ilianza siku gani?
Hii mvua imeanza jana usiku mpaka vile usiku mikucha mpaka vile usiku mchana wote umeisha, ni mvua tu mpaka na usiku wa leo ni mvua tu, tumelala na mvua.
Na wale wenzako majirani ambao walipatwa na haya matatizo, haya majanga, wakapoteza vitu vyao na kuenda mahali ambapo hata wewe mwenyewe sasa hivi haujui wapi walipo. Ni kipi ambacho serikali au viongozi wanawasaidia?
Hapa wengi sana wamebomokewa na manyumba na wamehama maskani yao, hawana msaada hata umoja. Wanahangaika tena sana, wanahangaika sana, hawana hata msaada wa kusaidia, hata serikali haiwaangalii
Na wewe kama wewe, kufuatana na mazingira ambayo yalipo hapa, hivi hata na wewe haya maafa yakikufikia unaweza kaamua nini?
hivi. Hata na mimi pia hivi niko juu juu, ninakuwa nafunga vitu nihame, maji yameingia, hatuna gisi wala hakuna mwae.
Na haya ya mafuriko unasema kwamba wewe una muda mrefu unaishi hapa miaka mingi, ni huyu mwaka tu au ni kila mwaka mvua ikija inakuwa inasababisha haya maafa?
Hii mafuriko inakuja ni miaka miwili tumepata. Hii miaka yote nimeishi hapa miaka 40 na watoto karibu watoto kenda na wazalia hapa, sijaona mambo kama haya. Hii hali ya hii maji ya mafuriko hivi hali imetokeana juu ya skreri alikuwa na izini yake pale, ndio alikuwa anachunga ile mai na kuipatia miferegi, miferegi yote inashusha mpaka kwa Rusizi, Rusizi anamwanga mpaka Mulaki. Pa skreri vile alifunga ile kazi, kazi inaisha mskreri. Ile makanare yote ya skreri yote ilishaziba. Ile mitoni inakosa fasi ya kupita, inakuwa na traverse, inamwanga mpaka mumungini ya batu. Sasa batu wanakuwa banahama ile maskani juu ya kutokeana ile sababu ya vile. Ile kazi ilikuwa kazi ya serikali. Population hata ba ministre abaweze ile kazi. Ile skreri ilikuwa societe kubwa na ndio ilikuwa nafanya ile kazi. Leo mtambia watu wase baende kufungula ile miferegi, mtu na beshi itawezekana? Skreri ilikuwa na mashini mingi, ilikuwa societe kubwa, ilikuwa inatumika hata watu hata 5000 personnes ndio ilikuwa inatumika pale, na ndio ilikuwa nafanya ile makazi. Ile makazi tenge skreri ilikufa na ile miferegi yote ikaziba, na ile maji ikasababisha kuleta mafuriko mumungini kwenye watu wako.
Sisi kama Tanganyika TV tulikuja kukuona ili upate kutoa ujumbe, utume ujumbe kwa jamii ambalo linakuona, ambalo linakusikiliza. Unaweza kutaka wakwambie wafanye nini au yani watoe msaada gani kwa ninyi watu ambao mnakumbwa na haya majanga?
Sisi tunakumbwa na majanga, tunaomba serikali Tusaidie tena sana, tusaidie kabisa, tupata msaada kidogo wa kuweza kutusaidia juu ya maanga ametufikia hapa.
Mtazamaji wangu wa Tanganyika TV, kama ulivyosikia baba analalamika sana na anadai kwamba pamoja na matatizo yote ambayo yanawakumba hapajatokea msaada wowote na hakuna chochote ambacho kilichojiri kufatana na watu ambao walikumbwa na matatizo haya. Zidi kufatana nasi ili usikie mengi. Baba, kwa kumalizia, nilikuwa nataka kuuliza, Kuna watu wamehama, wewe bado uko hapa. Hivi una uhakika kisha haya maji kuisha wale watu watarudi au ndo mtaa umevurugika kabisa?
Niko hakika maji yakienda juu hao watu hawana mahala pangine wanaweza kwenda. Hao maji yakikauka itabidi tena warudie maskani yao, waanze tena kujenga tena upya.
Bila msaada wowote, yani wanajituma wenyewe.
Wanajituma wenyewe bila msaada wowote.
Hapa ndipo tulipofikia mwisho wa kipindi chetu, mtazamaji wangu, na umesikia mengi kuhusu mafuriko ya mvua ambayo ilisababishwa watu wengi kuhama makazi yao na kupoteza vitu vyao vingi vya thamani bila kupata msaada wowote. Kipindi ni Mtaani Kwetu, huwa kinaletwa nami LABLONDE DIVINE Mariana, mtangazaji wako, kikiongozwa na msimamizi wetu wa kila siku ambaye ni Abema Charles. Bye bye, tukutane kwa wiki ijayo.